Jamani, kuna baba huyo baba alikosana na mke wake. Alivyokosana na mke wake, akamwambia mke wake kwamba ondoka, nenda kwenu kajipumzishe siku mbili tatu, kwa sababu mimi nina hasira, basi hasira zangu zikirudi, zikiisha, wewe utarudi. Bwana, kumbe yule bwana alikuwa anatingisha kibiriti, kumbe kibiriti chenyewe kakutana nacho kimejaa fulu, au wengine wanakuambia kakutana na kibiriti cha gesi, katingisha kimembutukia, basi mambo yamekuwa juu ya mambo. Sasa bwana huyu baada ya kuona kwamba mke wake hataki kurudi, amefanya jitihada mbalimbali, mwenyewe utamsikia hapo namna ambavyo amepambana kwa kila hali ili mkewe arudi, lakini kiukweli mke wake amekataa kurudi kwa mume wake. Sasa tumsikilize huyu bwana jinsi ugomvi ulivyotokea na mpaka mke wake kuamua kwenda nyumbani kwao.
Mimi hapa ofisini kwetu kwenye kijiwe chetu cha bodaboda, kile kijiwe cha bodaboda sisi tuna dada yetu ambao ni mlezi, au katika vikundi tunaokaa lazima tunakuwa na watu wa karibu. Yule dada alikuwa na shughuli yake Ifakara. Alituambia tu muda mrefu, tarehe 13 na shughuli Ifakara, nilikuwa naomba kampani yenu. Tukamwambia dada haina shida. Basi sisi tukawa tumeondoka kama watatu hapa, wanaume kwenye mgundi huu kama watatu. Tukatoka hapa tukaenda mpaka Ifakara tukafika. Ilikuwa tarehe 13 hiyo. Tukalala tarehe 14 jioni tukarudi. Mimi nyumbani hapa nimefika saa 5 usiku. Kufika saa 5 usiku nikamkuta mke wangu mimi anapika chakula cha mama ntilie. Nikakuta chakula, akaniambia chakula bwana mimi nimemaliza, ila kuna ukoko kidogo hapa. Nikamwambia basi huo ukoko kidogo nipe na 500 nikanunue nini juisi, maka nilikotoka huko najua mwenyewe. Akachukua 500 akanipa. Nikaingia ndani pale nani uani, nikawa nimechukua kiti nimekaa. Nataka nimtume mtoto akaninunulie juisi. Kabla sijamtuma mtoto, akaja rafiki yangu ambaye tuliondoka naye. Yule bwana naye tuna safari yetu tunajua wenyewe. Kwa sababu toka tulivyoondoka yule bwana hakula, alikuwa analewa tu pombe, anakunywa pombe. Kwa mpaka tumerudi alikuwa hajakula. Sasa kumuona, kwa sababu anajua kabisa shemeji yake anapika nini? Chakula. Kajua kule ninakwenda alikokuwa bro kule, chakula mimi nitapata. Akaja. Alipokuja akaingia uani. Bro vipi? Nikamwambia safi. Ah, ndugu yangu mimi hapa sielewi. Nikamwambia basi kama uelewi, pumzika, tufanye mazingira hapa tule. Mke wangu anahamisha vyombo. Nikamwambia Makawie njoo. Akaja akamwambia mke wangu nipe shilingi 1000. Hii 500 chukua, nipe 1000 hiyo moja. Mke wangu akasimama, akawa ananiangalia. Nikamwambia unanisikia au nisikii? Kanyamaza, ananiangalia kidharau. Nikamwambia hivi, ujue hiyo tabia yako mimi ya kuniangalia kidharau huwa nakwambiaga sana sipendi. Kwani unafanya jambo kama hili? Uniambie hilo moja, nacho sina. Sasa unaponiangalia kidharau afu uniambie una maana gani? Nitakuja nikutie mikofi hapa ukaniona mimi sifai. Kwa sababu unaoleta dharau afu tayari unaona nina mtu hapa niko naye, huyu anielewe vipi? Kuna mwanangu yuko pembeni, nikamwambia Amina njoo. Nenda kwenye suruale kachukue shilingi 1000 niletee. Mle kwenye suruale mimi na 2000 nilorudi nayo mimi huko. Yaani nijibana bana nimerudi na 2000. Akachukua 1000 ile, nikachukua mimi nikampa yule mshikaji, nikamwambia shika ibuku nenda kale. Mimi pale nikakaa na kitu kimekaa rohoni hata sielewi. Huyu mwanamke kwani ananidharau namna hii? Shida nini? Moyoni sasa nasema huyu kwa vile ana biashara anafanya hela anapata au kitu gani? Mimi pale ikabidi niachane naye. Nikamwambia basi tuondoke. Kwanza nikamwambia nipe shilingi 1000. Hiyo mimi nikanunue hiyo soda nikanywe niondoke nikalale. Sasa mimi huyu rafiki yako nisingetoa hiyo hela. Nimpe mimi hela yangu nitoe akale yeye. Mtu kaja kalewa. Nikamwambia sikiliza, hela ile nimeiomba mimi na unanipa mimi mume wako. Yule kama kumpa inapitia mgongoni kwangu mimi. Ina maana wewe ndugu yako akija, umekuja naye ndugu yako, njaa inamuuma. Unaponiambia baba Kawie nipe shilingi 1000, mimi nishindwe kutoa? Ah, mimi hapana, hela yangu sitoi, nisingetoa, ndio maana nimekataa kutoa kumpa yule. Nikamwambia basi ungeniambia mimi utoi. Basi hapo tukaongea tukamaliza, tukaendelea tukulala. Lakini bado rohoni kwangu mimi ile dharau aloniletea bado iko kichwani kwangu. Tukaenda tukalala. Jumamosi sasa. Jumapili tukaamka, mimi nikafuata shughuli zangu. Jioni mimi nikarudi. Nikamwambia mke wangu, kama biashara hii unayofanya ndio inayokutia kiburi kunidharau mimi, ujue kwamba mimi mume wako, biashara na mwanamume tofauti. Nina uwezo wa kukwambia hii biashara acha, halafu wewe tala kufanya huna. Sasa mimi nachoomba kitu kimoja, kesho tukiamka uende kwa mama yako, ukakaa hata wiki, hata wiki mbili, hata mwezi. Nitakapokuwa mimi moyo wangu umefurahi au umekuwa tayari mauzi yale yamepungua, nitakupigia simu urudi, kwa sababu hapa nilipokuwa kichwa changu hakiko sawa. Niepushe tu hii kelele we na mimi, nenda kwa mama. Nikamwambia, lakini sasa sikiliza, unajua wewe mke wangu inatakiwa mimi uniheshimu, mimi mume wako. Sasa nachokueleza. Sasa nini? Wewe umeniambia mimi niende. Nikamwambia basi nenda. Tumelala hiyo Jumapili, Jumatatu tukaamka asubuhi, mimi nikatoka na shughuli zangu. Nilivyorudi kwenye saa moja moja hivi kama kitu kama hicho asubuhi, nikamkuta anaweka nguo zake sasa kwenye lile deli, yale madeli ya kike yale matenga yao yale, anapanga. Nikamwambia sikiza, nikwambie, unaondoka ila nataka nizihakikishe hizi nguo unazoondoka nazo. Ninapokupigia simu urudi, urudi na hizi nguo, sitaki kuja kuona nguo nyingine huko. Au unapoondoka hapa, sawa, unaporudi hapa basi urudi na hizi nguo, nisije nikaona hata nguo moja imepungua huko. Anaanza kusema kwani mimi unanifanya mwizi? Au unasema hivyo kwa ajili labda mimi nimekuibia? Nikamwambia mimi mke wangu nimekuoa sasa hivi na miaka naye 22. Na miaka na wewe 22, nitakwambiaje mwizi? Tuna watoto 4. Nitakwambiaje wewe mwizi? Ila mimi niangalie unachoondoka nacho na utakachorudi nacho, kwa sababu ninapokuambia njoo mke wangu kesho, kesho kutwa rudi, unajua unarudi na hivi vitu. Anapakia zile nguo zake, anaondoka. Mimi nikakaa kama siku 5 hivi. Siku ya 6 nikapiga simu. Mama Kawe, Mama Kawe, vipi safi, kwema kwema. Bwana sikiliza. Hebu bwana fanya mpango urudi kwanza. Mimi naona hapa hata mwenyewe sijielewi. Rudi nyumbani. Jibu alonijibu mimi huko sirudi. Nikamwambia ujue ujinga acha. Mimi si nilikwambia uondoke. Oh, mimi umeniambia niondoke. Wewe umenifukuza, umeniambia niende. Nikamwambia mimi nimekufukuza, nimekupa barua yoyote? Nimekupa karatasi yoyote? Ulipofika nikapiga simu, umefika na mama nimempigia simu, nikamuuliza, mama huyu bibi kafika? Kafika. Basi hamna shida. Nikashuku mdogo wako akaniuliza, shemeji kwani kuna tatizo? Nikamwambia mimi tatizo hamna, ila nimemwambia tu aje akae siku mbili tatu huko. Hamna kweli? Nikamwambia hamna tatizo. Basi hamna shida. Nimemaliza hapo. Sasa leo nakwambia urudi, hutaki. Kuna tatizo gani huko? Nikamwambia sasa nakupa siku 10. Nakupigia simu au nakufuata mimi mwenyewe. Haya, kwa sababu umeniambia nikakae mwezi au wiki 3 wiki 2. Sasa leo unanipigia simu namna gani? Nikamwambia basi ndio maana nimekuongeza siku 10 ili na hizi 15 ili ufanyeje? Ili upumzike ujisikie la. Sawa. Nikampigia simu tena akasema nimeshakwambia huko mimi sirudi. Kwanza bado sijakaa nikafurahi na mamangu. Nikamwambia nimekwambia ukafurahi na mamako, nimekwambia uende ukapumzike, mimi nina matatizo. Ndio hivyo tena nishakwambia mimi huko sirudi. Mimi nikakaa siku ile nikasema huku labda kuna tatizo zidi ya hili. Mimi nikatoka hapa. Siku ile ile nikaenda kuna mzee mmoja hivi nikamfuata mjumbe wetu, lakini nilimchukua kama baba au kama mtu ambaye mtu mzima niende naye kule, maana nisi kwenda peke yangu kwa sababu sielewi mke wangu anachozuiwa nini, mimi nikaenda kuleta fujo. Hapana, nikamchukua yule mzee tukaondoka. Tukafika mpaka kule. Kufika mpaka kule ilikuwa siku ya Jumapili. Tukamkuta yule mama hayupo, yuko kanisani. Tukamwambia tukae hapa, tukakaa kuna miembe tukatoa na mzee kama dakika 15 hivi, 20, yule mama anarudi, anakuja nyumbani kwake. Sina sisi tunainuka tunakwenda nyumbani. Tulipofika pale akatukaribisha, tukaingia ndani. Yule mzee aliniambia, Bazali, ulichonieleza hichi, basi wewe usiongee chochote, niachie mimi, nitaongea nao wale, tutajua mwisho wake wapi. Nikamwambia basi hamna shida. Tulivyoingia pale ndani tumekaa, tukakaa kwenye viti. Anauliza yule mama, mama habari hapa? Salama, kwema kwema. Mimi unanijua sikujui? Huyu mimi namjua. Nani? Baba Asia. Ah, unamuitaje? Mkwe wangu. Sawa. Sasa hapa mimi tumekuja tunataka tufahamu au nataka kujua. Huyu bwana mkeo yuko hapa. Anampigia simu arudi hataki. Kuna tatizo gani hapa mama, labda unalolijua? Mwanangu sitaki arudi kwa huyo mwanamume. Sitaki kabisa. Kwa nini? Hapana. Mimi mwanangu anampiga piga, si namna gani? Akamwambia, mama, hapa sio unajenga.
Hapa unabomoa. Kuna taarifa yote uliletewa kama hiyo unasema kwamba mwanao anapigwa au ananyanyaswa, wewe ulichukua maamuzi gani? Kwa sababu wote wanao. Kama kuna tatizo ilitakiwa wewe umuite mwana wa kiume, umuite wa kike, bwana, mimi nimeletewa taarifa kwamba wewe unapigwa lakini bado unavumilia unakaa huko. Umenielewa? Sasa leo inakuwaje mnapigana? Lakini mama umenyamaza kimya. Leo mtoto kaambiwa arudi huku kuja kutembea. Wewe ndio umekuwa kwamba umepata nafasi ya kumzuia mtoto asirudi kwa mume wake. Ah, mimi ndio hivyo nimeshasema, mimi mwanangu arudi huko, sijui hapana wala. Maneno mengi. Mimi nimenyamaza kimya, nasikiliza mzee anavyolumbana na yule mama. Akasema sikiliza mama, huyu mke wa mtu haistahili wewe kukaa naye. Kwanza alipokuja pale, alipokupigia mume wake, kafika. Huyu alipoanza kukuhadisia matatizo ya kule, ilitakiwa umpigie simu mwanamme. Bwana njoo, wewe umeniambia hakuna tatizo. Mbona hapa kuna jambo nahadisiwa hili na hili na hili limekuwaje? Lakini umekaa kimya mpaka leo siku ya 20, sijui siku ya ngapi. Huoni mama wewe unakosa hili? Ah, hapana, mimi kwanza nilikuwa naomba Mungu tu, si mtu wa dini Mkristo. Oh, nilikuwa naomba Mungu tu arudi. Sijui nafanyaje. Akasema ulichokuwa unakiomba Mungu hicho ni kweli. Mara mke wangu anaingia. Mara nilimpigia simu sasa tumefika, akasema anakuja, mara anaingia. Alipoingia pale akakaribishwa akakaa. Mama vipi, safi? Bwana huyu mimi nikamwambia huyu bwana ndo mke wangu. Ah, ndo huyu sawa. Mama upo si nipo Mama vipi, mbona mume wako anakupigia simu urudi? We hutaki kurudi? Anasema mimi bwana kurudi huko siwezi kurudi. Kwa nini? Mimi bwana mimi nimechoka. Ulichochoka kitu gani? Anasema mimi bwana huyu mwanamume kwanza matumizi nyumbani hatoi. Hatoi ya kifamilia matumizi hatoi, sawa. Lingine bwana kwanza ana majirani, mimi kuongea nao ananikataza nisiongee na majirani. Akaambia majirani tu? Ndio nayo imekuwa sababu. Akamuuliza hivi, wewe ukoje nao? Ah, si jirani zangu. Akamwambia sikiliza, hata mimi nikiwa na mtu ambao simuelewi kwenye ndani ya ndoa yangu au kwenye maisha yangu, nina uwezo wa kumwambia mimi mke wangu mtu huyu simtaki. Hata yeye wewe mwanamke ukiniona mimi tayari nina kitu ambacho nakifanya wewe hukielewi, inatakiwa uniambie mume wangu hichi kitu mimi sikielewi, au huyu dada unayotangulizana naye mimi sielewi. Una uwezo huo. Hili swala kwako sio la kusimama kusema wewe ushindwe kurudi kwa mume wako kwa ajili ya jirani. Leta sababu nyingine. Oh, mimi kwanza kwenye familia yangu hafuatilii masuala ya ndugu. Ah, hafuatilii. Sasa hayo mbona sio matatizo ya kukosa kurudi nyumbani kwako? Kuna nini hapa? Ikabidi pale mazungumzo, lakini anapozungumza mke wangu huku mama anatia maneno. Nikamwambia mzee, tusiongee sana, hebu tumwache tuondoke. Kwanza kabla kuondoka, hayo masuala ya matumizi, nikamwambia pale pale yule mzee, nikamwambia hebu nisikilize mzee, na mama anasikia. Mimi mke wangu tuna biashara tunafanya mbili. Yeye anauza chakula, mimi naendesha bodaboda. Na licha bodaboda mimi naweza nikaingiza hata kazi nyingine, lakini naingiza kipato ambapo cha kuingiza hela wapi? Nyumbani. Mke wangu tulipanga na mimi. Mke wangu, hii biashara ya chakula iwe ndio hela ya kula na hela ya shule watoto. Umenielewa? Sawa. Ila ukiwa chakula kimelala, hela ya shule huna, hela mimi nafanyaje? Natoa. Na kama chakula kimebaki siku mbili, watoto nao wanaamua wanasema baba si bwana tumechoka kula chakula, au mama tumechoka kula ubwabwa, au tunataka ugali. Mimi nitatoa hela ya ugali na mboga tutakula. Hicho na mke wangu ndio tulichokipanga, ndicho tulichokubaliana. Sasa mimi leo nitoe hela ya kazi gani? Hela yangu ya bodaboda tunanunua kama kiwanja kama nini. Sasa hivi sisi tuna kiwanja tumenunua. Na nimenunua na kuna matofali kama yako 300. Sawa? Yapo. Na nilimwambia kuna tofali nilizinunua. Umeona? Hilo swala nilimwambia na anajua, na kiwanja. Na kiwanja hata hicho kiwanja jina nimeandika la kwangu na la kwake yeye kwenye hicho hati hiyo. Swala hilo la kupigana ndani ya nyumba ni kawaida. Kisoma kumpiga nimdhalilishe, hilo sio kweli. Lakini kwenye nyumba kukwazana kupo. Mimi siwezi kukataa hilo. Sawa? Lakini kusema nimpige mbele ya barabarani, mbele ya mimi nisingekaa naye mpaka leo miaka 20 na kitu. Mwanamke ukimpiga siku zake 5 10, umemuoa wiki hii hata miezi miwili haifiki. Anakwambia mimi naondoka narudi nyumbani. Miaka 20 pale mimi ikashindikana. Tukaondoka. Tuliporudi mimi nikakaa kama siku 5 hivi. Nikaondoka peke yangu mpaka kule. Alipofika kule hakukaa hata wiki 2. Kafungua biashara hiyo ya mama ntilie. Nilipofika kule nikamkuta kwenye biashara. Kwa hiyo mama yake akiniona Tayari nikiondoka nyuma anapiga msumari. Unanielewa? Sasa nilivyokuwa nimemuita tukapanga, nikamwambia mke wangu, kwani shida kubwa wewe na mimi kitu gani? Oh bwana, wewe bwana, mwenyewe uliniambia mimi niondoke. Sasa leo shida nini? Wewe mwenyewe ndio uliniambia mimi nitoke. Sasa nilimwambia, sio nimekwambia nilitoke, nimeufukuza. Mimi ningekwambia uondoke, ningekuandikia hata kikaratasi. Mama huyo akakaa hata miezi 9, apumzike kwanza. Si mke wangu. Lakini sijakupa karatasi, sijakupa kitu chochote. Sasa leo utaniambiaje nilikwambia uondoke? Mimi nilikutoa tu kwa kutoka na mimi na jela. Ah, ningekuumiza, ningekupiga mikofi, si ningeonekana haya tena nakufanyaje? Nikamwambia hebu nisikilize. Oh, basi ngoja kwanza mimi niache nifanye mambo yangu, nisijui nitafute maisha yangu kwanza, mwakani sijui tutarudiana tena sio. Mimi nikasema hilo sio kweli. Mimi sasa nikawa nacheka. Nikamwambia sio kweli. Ujinga huo acha bwana, yufanya mpango turudi. Wewe bwana baba kama ndio hivyo nilivyokuambia. Nikamwambia basi wewe niondoke. Mimi nikaondoka. Mimi nikaondoka, nikakaa kama siku ngapi, si 5 6 tena, nikaondoka tena peke yangu. Nikaenda pale, nikamwambia mke wangu, hebu niambie, binadamu huwa watu wanauana, wanaumizana, wanafanyaje, wanasameheana. Mtu anakatwa mkono kabisa. Lakini huwa watu wewe hili kuna kosa gani kubwa mimi sijalijua wala kugoma kurudi nyumbani? Kuna nini hapa? Umeelewa? Nikasema hapa kuna nini? Hebu niambie ukweli. Sasa kuna tetesi nilikuwa nazisikia. Si nizizungumze hapa, si namna gani? Umeelewa? Kule kuna mtu hapa akaja akanifuata mtu hapa hapa akaniambiaje? Ah, unahangaika bure. Kuna Mpemba ndo kamiliki yule mzigo sasa hivi. Yaani wewe upati kitu. Na chumba kampangia na futuru ya mwezi wa Ramadhani anamfutulisha yeye, na hata sikukuu nadhani atakuwa atamlisha yeye kila kitu. Nikamwambiaje? Mimi mke wangu awe na Mpemba awe na Mdengereko na namna gani? Mimi kwanza nikupigie simu usikie. Nampigia simu mke wangu, vipi safi kwema bwana, inakuwa na mbona naongea naye vizuri? Hilo jambo unalolizungumza wewe mimi silitilii maanani kwa sababu najua binadamu wana vishawishi. Mimi sitilii maanani. Lakini hapo linanichoma lile jambo, liko ndani ya akili yangu. Ila yeye tu namsawazisha ili naye ajikute kama afurahi. Nikamwambia hamna shida. Sasa nikakaa, ndo siku ya pili yake, baada ya siku ile ya pili yake nikaenda. Nilivyoenda nikamwambia mke wangu, kwani shida nini? Hebu niambie. Sasa nisikilize nikwambie. Nikamchana pale pale nikamwambia sikiliza. Hapa bwana wewe una Mpemba, huyu Mpemba ndo nashirikiana naye kimapenzi, mama yako ndio anapata vigwala, ili penzi jipya hili. Najua mama yako anafurahia. Anapewa vigwala hapa, na wewe unavoletewa hivyo vimchele sijui samaki, huyu Mpemba anafanya kazi feli, nimeshaambiwa. Na huyu Mpemba hapo kwenu unapokaa nyumba ya mdogo wako aliyopanga, nyumba ya pembeni ndo huyo Mpemba yupo. Sasa huyo ndo anayekupa jeuri. Kwa hiyo mama yako anakaa mbele, anazuia penzi langu mimi, anataka kufurahisha penzi la Mpemba. Ndio maana leo nikikwambia rudi nyumbani hutaki. Sasa mimi nitaona hilo penzi na huyo Mpemba. Wewe hutaki kurudi? Freshi. Oh, mimi nitarudi. Lini? Oh, nitarudi Jumatatu. Nikamwambia sio Jumatatu, huo ni uongo. Ni uongo. Akashusha pumzi. Nikamwambia huo ni uongo. Sasa hebu niambie, unakuja kweli? Oh, mimi nakuja. Nikamwambia basi hamna shida. Nilipoondoka siku ile, nakumbuka ilikuwa kama siku ya Ijumaa, sijui siku ya Jumamosi. Kuna mvua ilinyesha sana hapa mjini. Katoka mimi asubuhi. Nia yangu mimi nilichotoka yanacho huku, niende pale nikamwambia maswali haya mawili. Tunaondoka? Kama huondoki basi unipe kitu chochote cha kuniridhisha mimi ili nijue Jumatatu unafanyaje? Unakuja, unarudi mke wangu. Ndio nia yangu mimi. Na kweli nikatoka hapo, nikaondoka na mvua yangu inanyesha, mimi naondoka naenda kwa watu wa ngoma. Anakaa watu wa ngoma na mama yake huko. Mimi mpaka kule nikafika asubuhi si saa 3 ile si saa 4, nikakuta anachambua mchele na mdogo wake. Mvua maji yanadondoka kwenye suruali. Nilipofika pale, hodi, karibu, kwema kwema, habari fresh. Kiwango vipi? Safi. Bwana mimi nimekuja. Kilichonijia vitu hivi viwili, nipe begi la nguo au tuondoke. Akasema mimi siondoki, mimi nitakuja Jumatatu tu, na wasiwasi gani? Nikamwambia kweli una uhakika mke wangu kweli? Sasa kwa vile sitaki tena makuu, niko katika ile hali ya kumbembeleza mke wangu ili kwamba tayari hata yale yote yalikuwa yametokea, na nilimwambia bwana sikiliza, mimi kama nimekukosea unisamee. Au kosa langu kukwambia urudi nyumbani unisamee. Kwanza lini ilitokea ukaniambia mimi nirudi nyumbani? Nikamwambia najua hili inaweza kuwa limekukwaza, unisamee. Halafu hii biashara, wewe unataka ufanye biashara yako, hela zako ziwe zako.
Sawa? Hiyo maisha yako labda katika huu kukwambia mke wangu biashara hii tusaidiane katika mzunguko wa maisha, labda wewe hauko pamoja na mimi. Sawa? Wewe utakwenda nyumbani utafanya biashara yako hii. Hata kama mtaji mdogo mimi nitakuongeza. Fanya biashara yako, lakini mimi ninachokutaka wewe mke wangu rudi wapi? Nyumbani. Mimi nimekaa miaka 20 sijatoka nje kusema nihangaike. Yaani wewe imekuwa kama mke wangu, sasa tuko pamoja. Sasa mimi nikae sasa hivi leo utu uzima huu. Wewe una miaka mingapi? 40, sio 42. Mimi nina miaka 52 sio na ngapi. Hebu niambie mpaka hivi hata watu ukiwahadisia mnaonekana wote nyinyi wakubwa wazima akili hamna. Kwani kuna shida gani wewe usirudi nyumbani hapa, ugomvi gani? Ah, mimi ndio hivyo tena. Mimi sirudi. Nikamwambia sasa sikiliza. Basi mimi naondoka. Nimekaa mimi Jumatatu ajaja. Nikamwambia nisikilize. Mimi narudi. Ila nikija sasa mamako sina kukataza usiondoke. Mimi wewe nakubeba kwa vyovyote vile naondoka. Kwa sababu kosa mimi sijalijua hapa na bado huniambii siri. Hii siri wewe unayo na mama yako. Kwa hiyo nyinyi mna siri ya watu watatu. Wewe, huyo Mpemba, na hata kama kwa waganga sasa mnapelekana nyinyi watu watatu ili kwamba penzi lilivunjike. Ila mke wangu wewe akili huna, ungekaa utafakari. Tuna watoto wanne. Watoto wanaendelea vipi kimaisha? Oh, watoto wakubwa. Nikamwambia wakubwa kwa kupika ugali, lakini sio kwenye kutafutiwa. Una mawazo gani? Yule mama yako anakukumbatia hapa, una nguvu. Unapopata homa hapa inatakiwa uchotewe maji. Watachoka mama yako kuchota maji. Mama yako yule ana mwanamume, ataacha kumchotea mume wake maji? Atakuacha wewe, atachota mume wake maji, wewe unaumia. Wadogo zako na watoto zao na wanaume zao watakuja kukuona siku mbili tatu. Hawa watoto leo unao watakataa hawa watakuwa ndio wanakuja kukusaidia. Sasa leo watoto ninao mimi, toka ulivyoondoka watoto ninao mimi. Haya, niambie, watoto mimi nikiwafunza mafunzo tofauti na wewe wakuchukie. Mpaka leo watoto wananiambia hivi, watoto wananiambia kwani baba siwachane naye, sisi tuko na wewe baba yetu, tuna shida gani? Nikamwambia unasikia watoto wanavyozungumza? Haya, mimi nakuacha, lakini tayari mimi watoto nawajenga mazingira haya. Unakuwa kwenye mazingira gani? Hivyo leo walai nimezungumza nikamwambia wewe tumeishi na mpaka sasa hivi huna malazi hata ya ukimwi. Leo ukapata ukimwi kutoka huko kwa Mpemba kwenye uzee huo kweli, afu uje usumbue watoto wako. Watoto hao hawaji kwako, labda nife. Nikaenda tena siku ile ya mvua, afu nikaenda tena. Sasa nilipoondoka hapa, ile pale nyumbani tulikopanga pale, kuna wadada wengine sisi wa kwetu tuko nao. Umeona eh? Yule alikuwa hajui kama mimi safari zile nakwenda kwa mke wangu. Alikuwa hajui. Lakini siku sasa naondoka ile siku ya mwisho jioni, nikamwambia mwanangu, twende kwa mamako. Saizi jioni ilikuwa saa 12 hivi kasoro. Twende kwa mamako. Nikamwambia nenda nyumbani kaache pikipiki tuondoke. Sasa pale nyumbani kuna mdada mfupi hivi tuko naye. Yule dada Omari alivyoleta ile pikipiki akamuuliza Omari, mbona mbio mbio unaenda wapi? Akasema bwana tunaenda na mama, kwa baba, nani kwa mama na baba. Haya, akaja tukachukuza tunaondoka. Tumefika kule nimemkuta mke wangu hayupo. Wakati nimetoka kuwasiliana naye nikamkuta shemeji yangu. Umeona? Kumkuta shemeji yangu nikamuuliza, shemeji vipi safi? Dada yako yuko wapi? Ah, dada akapigiwa simu toka saa 11 kaenda kwa shangazi. Nikamwambia nisikilize. Mimi ujue ninakuja huku sio mjinga. Nakuja huku nawasiliana na dada yako na tumewasiliana. Sasa leo unaponiambia dada yako kapigiwa saa 11, huo ni uongo. Hivyo wewe shuku, hebu angalia kwanza, vuta hisia. Ubaya huo niliofanya mimi kwenu nyinyi, alafu mimi mazuri niliofanya nyinyi kwenu. Shuku, mbona unakuwa na tabia mbaya shemeji? Lakini mtakumbuka fadhila yangu mimi baadaye. Hebu naomba kwanza simu yako. Ananipa ile simu. Naifunga ile simu, jina la kwanza kukutana nalo la huyu mpangaji mwenzetu nyumbani, saa 12:24 kapiga simu, sasa tuko njiani ndo tunaelekea kule. Walichokiongea sijui. Nikaenda kwenye meseji nikakuta meseji 7 za huyo huyo dada anawasiliana na mke wangu. Kwa hiyo ile simu imepitia kwa mdogo wake, mdogo wake ndo anampa dada yake. Kwa hiyo mle kwake kwa dada yake hakuna meseji yoyote mle. Mimi nikasema hii simu sikuachii, simu sikuachii, mimi naondoka na hii simu. Ugomvi wenu sijui, wewe mtu hakutaki, unafuatilia fuatilia, sijui kwa nini, mimi nipe simu yangu. Mimi sikumjibu. Sasa mimi nakwenda juu napandisha, yule shemeji yangu anakuja anagomba. Nikaenda mbele magengeni nikasimama, yeye akaingia kwa mama yake.
Mimi nikapita hivi pembeni nimsikilize mamake anasemaje. Akaingia kwa mamake. Ndio, yeye shemeji kachukua simu yangu. Inahusiana nayo nini? Anasema kuna majina sijui ya mama Shadi. Mimi simu yangu naitaka. Mamake akasema nani? Si shemeji baba Kaya. Kwa nini kachukua simu yako? Kachukua simu. Kwanza kwa nini usimuitie wizi? Wamuue. Mimi nasikiza, nimesimama kwenye kimti ule uwanja hivi kinjia, nimesimama kuna kimuembe hapa. Nimejibanganiza hivi. Kwa hiyo akitoka kule mimi anioni. Kuna kikiza sasa tayari. Mimi nikaenda kituoni. Kwenda kituoni pale nikaongea ongea nao pale, nikaelezea, akasema sasa tuwape barua waje. Nikamwambia haina shida. Asubuhi tukaamka, tukaenda polisi. Kwenda polisi pale, yule bwana mkubwa nikaanza kuhadisia mimi jinsi ilivyokuwa. Nikahadisia, nikamaliza. Akahadisia yule mke wangu, akamaliza. Yule askari akasema hivi, hichi kituo hakihusiki na mambo ya haya ya ndoa namna gani, lakini kwa msaada wa maalum tunavyojua kwa labda sisi kwa imani yetu au tunavyojua kwa dini, umeolewa kwa dini, mwanamke anadai talaka wakati akiwa kwa mumewe. Inakuwaje anadai talaka yuko nyumbani kwao? Alafu wewe umemwambia mkeo aende nyumbani mara moja. Sio wewe tu, wengi wanapokuwa na maisha yanawachanganya. Mke wangu bwana nenda nyumbani, mimi sielewi. Bwana mke wangu tumepigana hapa, mimi na hasira kwanza, hebu kapumzike nyumbani. Wanakwenda siku wanakuja wanaelewana. Kwa nini wewe hutaki kuelewana na mume wako? Kuna nini hapa? Sasa mimi kama ninachokuelekeza kitu kimoja, swala hili mkisema muende mahakamani BAKWATA litakuwa kubwa, lakini swala hili ni dogo tu. Mama, haiwezekani. Mimi bwana mwanangu huyu huko. Akamwambia mama, sikiliza, wewe unajenga unabomoa. Sasa bwana mama, wewe unasema mke wangu kanyamaza tayari. Akamwambia sikiliza, mkirudi nyumbani wewe nenda kafunganye na mume wako muondoke. Kama kuna lingine huyu mama ataenda kushtaki. Kama kuna lingine wewe bibie utakwenda kulifungua huko. Lakini vizuri huyu si umesema mume wako wewe sikakuwa umenitikia, basi nendeni nyumbani. Pale wakaondoka na familia yake. Mimi nikapita zangu hivi, nikaenda mpaka nyumbani kwa wakatangulia wao kwao, mimi nikapita hivi mpaka kwao, nikaenda nikatulia. Ilikuwa kwenye mishale ya saa 6 hivi mchana. Mchana hiyo sasa. Nimekwenda pale, nimefika, nimetulia zangu tu. Navuta muda. Sasa pale ninakaa navuta muda. Mke wangu kalala hapo, mdogo wake yuko hapo, mamko yuko hapo. Kufika saa 11 kasoro, nikamwambia mke wangu, jitayarishe tuondoke. Akasema mimi bwana siondoki. Nikamwambia kwa nini uondoki? Mimi bwana siondoki hapa kwa sababu nini? Nguo sijafua. Na madeni ya watu mimi nadai madeni yangu ya hela ya biashara. Halafu bado sijamkabidhi mchele mdogo wangu kwa sababu mchele ninao mwingi. Nikamwambia nisikize nikwambie. Nguo tunatoka hapa si jioni. Tukifika nyumbani tunalala asubuhi naamka unafua nguo. Hakuna mgeni na wewe pale nyumbani. Haya madeni muelekeze mdogo wako na nani unayekuwa unadai. Anasema mwingine hawayajui, mwingine hawajui hao watu. Mimi pale nikafikiria nikasema sikiza mke wangu, una uhakika unakuja kweli kesho? Mimi nakuja. Sasa naomba kitu hichi kimoja. Kuna kitu gani utakachonipa ili moyo wangu ulizike nijue kesho unakuja nyumbani? Akaniambia kwani wewe unataka nini? Nikamwambia wewe unachokiona najua kabisa mimi hichi kitu nampa mume wangu kwamba ni kitu hichi kwamba ni sahihi cha wewe na mimi hakina matatizo. Nampa mume wangu ili kwa sababu ayatangulie nacho mimi kesho nakuja. Sema unachotaka. Nikamwambia sasa sikiliza, lile deli lile lilichukua kule la nguo nyumbani, nipe nitangulie nalo, kwa sababu kwanza lina nguo chafu, pili nakusaidia kubeba, natangulia nalo saizi jioni usiku. Umeelewa? Anaingia ndani anachukua lile deli anatoka nalo, tunashika huku na huku, yeye na mimi kashika huku, mimi nimeshika huku. Panda boda boda, narudi wapi? Nyumbani. Narudi nyumbani sasa nasubiri mam sapu anarudi. Begi nimeliweka. Ikafika ile siku ya pili yake. Ilipofika siku ya pili yake sasa, nimekaa mpaka saa 11, mpaka saa 12 nikapiga simu akapokea. Nikamwambia mama Kauye, mbona mpaka saizi kimya? Uje bwana baba Kauye, melo yangu ina sita sana kuja huko. Nikamwambia ina sita kwa sababu gani? Umetoa nguo, tumekaa tumekubaliana, makubaliano sio leo la jana. Kituo cha polisi umeambiwa urudi nyumbani, kama una la kwako lianzie huko.
Na hapo nimeshakwambia kama kuna tatizo lolote natakiwa tukae, hata kama kwa mjumbe, kwa usibitishe. Mimi sina kupigana na kupiga au sikuhudumii sifanye nini, basi natakiwa tupate. Sikosa la kwanza linatakiwa lisemeke hili. Wewe kinachokusisitiza hutaki kitu gani? Roho yangu bwana ina sita sana. Nikamwambia sawa, kama ina sita hamna shida. Ilikuwa siku ya Jumatatu hiyo. Nikaenda hapa kwa mtendaji, ofisi yetu sisi ya mtendaji. Kwenda ofisi yetu ya mtendaji, nikataka watumiwe barua waje tuyazungumze hapa, tatizo nini mpaka mama mkwe hataki kumruhusu mke wangu mimi, na mke wangu hataki kurudi nyumbani nini? Kwa sababu mimi bado sijalijua mpaka hapo, ujue sijajua kizuizi. Nimekuja kwenye saa 5 hivi asubuhi, niko kwa mtendaji pale hapo Tambukareli. Nimetulia naongea sasa, naanza kuongea na mtendaji tu, si maneno matatu manne matano, anaingia mjumbe wetu wa mtaa wetu Mzee Abdalla, Shehe Mzee Abdalla anaingia pale, anamuona, bwana mtendaji, mimi nimekuja, mimi nina barua nimeletewa. Hii barua haikutoka mtaa wangu, lakini barua inamlenga kwenye mtaa wangu, kuna mtu nimpelekee hii barua. Kaishika hivi, kaikunjua, naangalia huku nyuma nakuta jina la kwangu mimi. Nikamwambia Mzee Abdalla, hii barua hii nimeambiwa niilete huku, lakini sasa nimeambiwa ni saini, mimi sikutaka ni saini. Kwa nina saini vipi? Kwa sababu hii barua imetoka mtaa mwingine, na huyu anayetakiwa yuko mtaani kwangu mimi, na huyu mtu alioileta inasemekana anakaa Tuangoma huko. Kwa hiyo bado hapa mimi nimechanganyikiwa. Nikamwambia Mzee Abdalla, hebu tuiangalie anaifanya hivi na hili jina langu mimi. Kaja nayo nani? Akasema kuna binti huko nje hapa kaja nayo. Nikamwambia mtendaji, amwambia hebu mwambie aje. Nikamwambia na mimi mwambie aje tumuone. Anakuja mke wangu. Nikamwambia Mzee Abdalla, huyu mimi ndo mke wangu ndio nilokuja kutaka kumripoti hapa, nimuite aje tuzungumze ama mazungumzo, maana mimi sielewi. Kule kituoni aliambiwa arudi nyumbani, lakini kashindwa. Na mimi sikutaka tena nimforce, ila nimeona nije hapa nianze ngazi ya chini ili tutakapofika huko tujue tunafika wapi. Kwa hiyo huyu mimi kumbe huyu ni mke wako. Huyu sasa kwa nini asingekuja kwangu? Taarifa zake mimi sina. Kama mnagombana mimi sijui, sina taarifa yoyote katika nyinyi wawili mna tatizo gani. Leo imekuwaje mpaka imefikia huyu bwana kenda BAKWATA mwanamke? Kapita ngazi gani? Nikasema mimi kasemaje? Mzee Abdalla akasaini ile barua. Nikamwambia wewe saini, mimi nipo. Irudishe huko BAKWATA. Umeona? Ikabidi akachukua ile barua akaondoka na mke wangu mpaka kwenye ofisi yake Mzee Abdalla. Kwenda pale mimi aliniacha huko. Na mimi nikatoka zangu huku sasa nikawa naenda wapi? Pale pale kwa mjumbe. Nikafika pale nikakuta tayari kesha maliza kusaini, lakini kawa hajaondoka. Kwani tatizo nini? Mzee Abdalla akamwambia, we mama, umechukua hili jukumu la kwenda BAKWATA. Mbona ugomvi wenu mimi siujui? Sijaletewa hata tatizo hili moja. Sasa sikiliza, hili sawa tulizungumze, tumalize. Hapana, mimi huko huko nataka niende huko huko. Akamwambia, hebu tulizungumze hili liishe. Hapana, haiwezekaniki. Kwanza nataka nikwambie mzee shehe, aniambie hivyo, kama mwanamke analawitiwa kinyume na maumbile, si ndio anakuwa sio mkeo? Nikamwambia Mzee Abdalla, unasikia maneno aliyoambiwa hayo? Kwa hiyo analizungumza hili kwa ajili anataka talaka. Yaani kusikia tu kwamba ukienda kusema mwanamke analawitiwa, basi kwanza katika ndoa ya Kiislamu huyo sio mkeo. Kwa hiyo huyu anadai talaka kwa design hii. Mzee Abdalla, msikilize vizuri huyu mwanamke. Na miaka naye mingi huyu. Mimi nikacheka pale sana. Nikamwambia mke wangu unapotea. Kwanza unajizalilisha. Pili tunajizalilisha. Useme jambo lililokuwepo. So kwenye kudai talaka unazungumza neno kama hili ili upate talaka, lakini wale nao tunakokwenda kule watu. Na siku zote nasikia mimi, nasikia kwamba unapotaka kudai talaka mwanamume hataki kutoa talaka kwa vigezo labda huna, utazingizia hili, kwa sababu na BAKWATA nao washajua wanawake njia yao kubwa ya kutaka talaka ni hapa. Lakini nao wale, namueleza mimi mke wangu, namwambia hayo haya, wewe nenda kazungumze, usiwe na shida. Nikamwambia mzee mpe barua yake hiyo, mimi nipe barua yangu. Akanipa barua yangu, akaondoka. Tumepangiwa tarehe 22 hii ya juzi.
Kwa hiyo mwenyewe anakuambia pamoja na jitihada zote hizo alizozipambania za kuweza kumpata mkewe zimeshindikana, na mbaya zaidi Ndo hivyo mkewe ameenda kusema kwamba mume wake anamhitaji kinyume na maumbile. Pia hiyo ameitaja kwamba ni saba. Ila unaweza ukaangalia ukafikiria kwamba siku zote wanaishi karibu miaka 20, yeye huyu mwanamke hajawahi kwenda kusema hata siku moja kwamba mume wake anamtaka kinyume na maumbile. Lakini baada ya kutokea hili ndo ameenda kusema kwamba mume wake anamtaka kinyume na maumbile na ameenda kutoa taarifa BAKWATA. Umeona eh? Anadai talaka yake kwa sababu mume amemtaka kinyume na maumbile. Na inasemekana kwamba BAKWATA ukiwa unahitaji kuachika bwana, unataka talaka, ukienda na shtaka hilo kwamba mimi mume wangu anataka kuniingilia kinyume na maumbile, nasikia hawaulizi mara mbili, wanaandika, wanasema mwanaume atoe talaka. Ninavyosikia, sina uhakika, lakini ila ni maneno ambayo wanayasikia kwamba hilo kosa uwaga halina mjadala, halina kukaa kudiscuss. Kosa jingine lolote ukipeleka BAKWATA wewe na mume wako, kwanza mtakalishwa chini, mtasuluhishwa, mtapewa aya zote kwamba talaka ni kitu kibaya, talaka hakitakiwi, Mwenyezi Mungu hapendi talaka, kwa nini mgombane? Kuna jitihada ambazo zinaweza zikafanyika pale za busara kabisa, mkatajua maneno ya Mwenyezi Mungu na mkaweza kurudiana. Lakini pindi nasikia useme mimi mume wangu anataka kinyume na maumbile, yeah, hamna discussion. Ninavyosikia sasa, sijui ukweli. Kwa hiyo mama nasikia kaenda kusema kwamba yeye mume wake amemtaka kinyume na maumbile. Msikilize mwenyewe mwanamume anavyoongea kuhusiana na swala hilo la kumtaka mkewe kinyume na maumbile.
Tumekwenda kule BAKWATA. Tumefika pale, tukaingia pale ndani. Akamuuliza mama, wewe ndio ulikuja kushtaki? Sawa. Ana karatasi zake pale kakaa nazo. Ehe, umekuja kushtaki unataka nini? Nataka talaka. Sawa. Yule bwana anaandika tatizo la kudai talaka. Akasema tatizo la kudai talaka, kwanza mume wangu hanihudumii huduma za chakula, labda nguo kununulia, huduma hiyo hakuna. Ehe. Pili, kufuatiliana kwenye matatizo, kama mtu na mkewe kuna matatizo ametoka kwa ndugu huku kwa ndugu huku, kufuatiliana, mume wangu hana hilo. Sawa. Tatu, tunagombana gombana, tunapigana, sio ananipiga, sijui ananizalilisha, sijui ananisema mbele ya watu, sina magani. Nne bwana, huyu bwana toka mume wangu mimi anioe, akaanza mimi kunilawiti. Ni toka aanze kuishi na mimi, kwa sababu ile mimi nimekuja kumuoa mbele, nimeanza kuishi naye kwanza, alafu ndo nikaja nikamuoa. Nimeanza kuishi naye mume wangu, akaanza kuniingilia kinyume na maumbile, mpaka mume wangu nikamwambia nioe. Nikamwambia na mimi niko tayari, kwa sababu tayari kule tulishakwenda kwao tukatoa pesa. Nikamwambia tukirudi nyumbani mimi nitaoa nyumbani, kwa sababu huku niko mbali. Tumekuja tumekaa karibuni miaka 7, 8, 10 sijui. Ndio nikasema sasa hela tumepata hii, tuoane. Nikamlazimisha mme wangu mimi nioe mimi mwenyewe. Mwanamke sasa anamwambia mimi nimemlazimisha nioe, akanioa 2021 tumeoana. Kwa hiyo hichi kitendo akawa anaendelea mpaka hivi leo nakizungumza hapa, mpaka leo nakizungumza hapa. Kwa hiyo kwa bawabu hakuzungumza yule kwamba ni nini, hapana. Kwa hisia zangu mimi naweza nikasema kwamba ina maana katika miaka 15 nimeendelea kumlawiti mke wangu mpaka leo. Angekuwa hivi tuna watoto 4. Sasa BAKWATA pale ndio imeandikwa, imepigwa tarehe. Baada ya kuongezwa mimi sikusikilizwa, ila nilizungumza kwa kufata ya kwake yale aliyokuwa kayazungumza. Mimi bado sijaulizwa. Mimi ninachotaka mke wangu, hata yule bwana BAKWATA hapa nilimwambia mimi nataka mke wangu kwa sababu sijui tatizo. Sasa kama itafikia mimi nizungumze pale sasa BAKWATA, manake mimi sijazungumza. Kama atasema walimalize kwa upande mmoja litakuwa tayari bado. Umenielewa? Mimi nitaanza mwanzo wa hichi chanzo cha yule mwanamke kuondoka hapa kwangu mpaka amekataa kurudi nyumbani, mpaka nimefika polisi, mpaka nimemtafuta mjumbe, mpaka mama amemzuia mke wangu. Narudia tena, mimi kukwazana sikatai, ila sio kupigwa kama vile anavyozungumza yeye kupigwa. Umenielewa? Hilo swala mimi siwezi kukataa. Tunagombana kweli, na sio tunagombana kwa sababu mwanamke, mke wangu mimi yule, nguvu ya kunirudishia hana. Siwezi kumpiga kama ngoma, ila kumpiga kwa kumuonya vibao nini, Vile mimi kweli nilikuwa nafanya jambo hilo, kwa nini nikatae dhambi? Lakini sio kwamba hilo swala la kulawiti, sijui la kuhusu familia yao na magani. Mimi la kumwambia arudi tu nyumbani.
Kama kuna matatizo yoyote tutafute watu, tutafute polisi, tutafute nini. Lakini kama ataendelea kufuatilia masuala ya mama yake na huyo mwanamume aliyokuwa kawashika wao, yaani yule mwanamume kawashika wao, na yule mwanamke wangu kwa upotofu wa mawazo haangalii nyuma alikotokea, anaangalia hapa pazuri. Sawa tunagombana, sawa tunatukanana, lakini hakuna ugomvi uliokuwepo mkubwa wa kushindwa kuelewana yeye na mimi. Na mimi umri huu sasa hivi kuhangaika staki, kwani wanawake hamna? Ila sasa nachokihitajie, kama anasema anaogopa aibu, kwa sababu huyu ana marafiki zake, kesha wazilishia mimi huko sirudi, na hawa si wanampa maneno. Kwa hiyo akigeuka nyuma tayari ana ile aibu. Hicho ndio kikubwa nacho kinafanya nini? Kinafikia, kinaingia. Alafu usiseme kokote. Yaani usiseme kokote. Huna PFCD ya polisi, wajumbe hawajui, majirani hawajui. Wewe kama unafanyiwa kitendo hicho, wewe mtu wa aina gani kweli? Ni kweli? Ila sasa kwa vile kalizungumza huko, tutajua litakwendaje. Na mimi watakavyoliamua siwezi kukataa, kwa sababu si wameamua kuliamua, kwa sababu tena hapo sio sheria kuangaliwa, kwa sababu kama inaangaliwa sheria swala hili halipo. Sasa kama akiamua basi anunue talaka yangu, anipe mimi pesa nikaoe mke mwingine, yeye si anitaki. Anunue talaka. Sasa ndo hapo kitajulikana bwana bei gani. Na inajulikana mwanamke ndoa siku hizi shilingi ngapi, kama atanitafutia shilingi 30,000, kama 200,000, kama 300,000, kama milioni 2, basi mimi naenda chukua mzigo mwingine. Halafu mimi natumia tumia kidogo pombe, mbona nikija nimelewa sigombani naye? Nagombana naye nikiwa mimi niko mzima kabisa kama hivyo unavyoniona. Kwani nikiwa nimelewa mimi sigombani naye? Kwa tayari kuna vitu vinanikwaza, lakini sasa vile mimi navidharau kwa sababu tayari ni vya kawaida. Mimi na mke wangu sitaki tutofautiane. Lakini sasa mama hana kuhakikisha huyu mwanawe mkorofi au namna gani, na mke wangu tayari kashashikwa masikio kule na mama yake.
Haya, lakini pamoja na hayo tumempata mke. Mke na yeye amezungumza kwa upande wake, amezungumza mengi. Unataka kuyafahamu? Basi endelea kutembelea hapa katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, utaweza kusikia mke amesema nini.